Sina pochi pochi mane si nini, nitapokea, hamna shida. Lakini usikajipendekeza kama sio hapa hamna halo. Namfahamu Mungu nilikotoka wewe. Mimi mwenzako nimekataa magari mengi ili muabudu Mungu, muabudu mwanadamu. Yaani unaponiona hapa nahubiri nimekataa karibia magari kama matatu na hela. Popote unapoenda nipe account nitakuwa nakuwekea. Wewe usipate shida, panda gari nenda kahubiri. Magari nimekataa gari. Wewe unasema hivi mchungaji na akili alikataa gari, ndio mimi nilikataa. Rohoni hakukuruhusu. Ogopa kuharibu upako ndani. Umesikia? Hata ukipata milioni shilingi 100, ukiharibu upako, umeharibu uwepo wa Mungu, umekwisha. Mimi nikikosa uwepo wa Mungu heri nife kuliko kukosa uwepo wa Mungu. Maana utakuwa na makao ya wapi? Wapi utakuwa? Unaanza kuteseka hapa duniani. Yaani moyo wako utakuwa unawaka kama moto muda wote. Ukipoteza uwepo wa Mungu umepoteza kila kitu. Ukipoteza upako umepoteza kitu cha thamani sana. Leo ningepokea gari hata wewe usingefunguliwa kwa namna ukisha unapigwa tu mafuta uwe na mbele. Na upone. Muujiza kini macho. Nikataa mimi pesa. Gari, magari, unasikia magari. Kwa sababu ningeshangaa naendesha gari, nimekataa. Watu wanapenda wapige magoti namna hii. Watumishi mnaowafundisha kwa mnainuka hapa. Hata kama anakuja mtu anatoa sadaka fungu la 10 hivi. Milioni 200 fungu la 10, usipige magoti namna hii. Hello. Unatenda dhambi unamficha. Hakuna mtu akitenda dhambi sema. Sema. Hataki kumfuata Mungu, toka. Nenda duniani kule. Huko kuna mbwa, kuna majoka. Utafundishwa tu. Mimi sitaki kuwa mgomvi, sitaki kugombana na Mungu hata siku moja. Sitaki. Ukipakaza dhambi ndani ya mtu, watu wanamtegemea mwanadamu, uwe na hakika unamtegemea mtu kwa sababu ya kitu alicho nacho, uwe na hakika wewe mwenyewe unaandaa laana. Yaani mchungaji anaandaa laana, wengine naona ajabu ajabu, kila kuna mtu anayemsimamia. Wote wenye vyeo wana mapesa, sio wana magari, wanakaa kwenye viti vya mbele. Wewe toka, kae kule nyuma. Yule pale aje akae hapo. Hiyo jambo haipo. Kabla huko tunapoenda huko, ni viongozi ndio watakuwa wanakaa safu ya mbele. Kwa sababu hatujawahi kutaratibu wanakaa nani? Kwa sababu watu wanaogopa kukaa viti vya mbele. Sasa wanakaa viongozi watu.